Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena tunaendeleza maudhui zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kana nabii sallallahu alayhi wasallama yaqul hadha dua idha asabatuhu musiba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma dua hii pale anapopatwa na matatizo, anapopatwa na misiba, anapopatwa na mambo yenye kuleta huzni, mambo yenye kuleta mushkil, mambo yenye ya kukosesha furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisoma dua hii. Ikiwa na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi nasi kuisoma dua hiyo, kwa sababu kile alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi na kina manufaa makubwa. Kama yeye aliomba dua hii wakati wa kupatwa na misiba na matatizo, wakati wa kupatwa na mishkel mbalimbali, masaibu mbalimbali, majanga mbalimbali, nasi dua hii hatuna budi kuitumia. Nami ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ninakuleteeni dua hiyo ili sote kwa pamoja tuwe tunaitumia dua hii, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafanyi kitu kwa matamanio yake, bali ni wahai kutoka kwa Allah jalla jalalu. Na Mtume hasemi chochote isipokuwa akisema basi ujue hiyo ni wahai kutoka kwa Allah jalla jalalu. Dua yenyewe alokuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii hapa inayosema: ya hayyu ya qayyum bika astaghithu, ya hayyu ya qayyum bika astaghithu, ya hayyu ya qayyum bika astaghithu. Karirha kulla waqtin, isome dua hii kila mara pale unapoona tayari umeshapatwa na majanga, umepatwa na matatizo mbalimbali, umepatwa na matatizo na mishkeli mbalimbali, majanga, matatizo. Soma hii dua mara kwa mara, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida yako hiyo itaondoka, misiba yako, mazito yako hayo yataondoka kwa idhini ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu dua hii alikuwa akiitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, kiumbe aliyekuwa bora kabisa mbele ya Allah jalla jalalu. Na mimi ndugu zangu wapendwa watazamaji, nakupeni hiyo, ichukueni na muweze kuifanyia kazi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.